Na zaidi tumeuona moyo. Hatujakuona wewe, tumeuona moyo wa upendo. Umetufundisha jambo. Sio kwamba una pesa nyingi, sio kwamba hauna kazi za kufanya, lakini ule tu kutusogelea na kutukimbilia, sisi tumefarijika sana. Tumejisikia kama ni watu ambao hatuko yatima, tunao watu ambao wako pamoja na sisi. Tunapolia tunalia pamoja, tunapocheka basi tunacheka pamoja na tunasema Mungu ni mwema. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tuzidi kukuombea. Mungu aendelee kukupa kibali na akupe afya njema, maana kazi ulionayo ni ngumu na yenye vita kali sana. Hata siku moja usije kuchoka wala kukata tamaa. Hata utakaposikia kuchoka ukumbuke nafsi zetu zipo nyuma yako, ili uweze kusimama imara na kuweza kutuombea zaidi. Hawa bado vijana wanahitaji zaidi kuombewa, bado hawana nguvu za kujitegemea wenyewe, ndio maana unaona tunakuwa nao karibu. Hawana bado power ya kusimama wenyewe kwa namna yoyote ile, kiuchumi, kiroho, kimwili, bado wanahitaji msaada wetu kama walezi wao. Kwa niombe tuendelee kuwalea kama vijana, tuwalee kwa namna zote ili kuhakikisha siku moja wanasimama kujitambua wao wenyewe na kujisimamia wao wenyewe. Wana vitu vikubwa wamebeba, ila ni vile bado hamna namna yoyote ya kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani tunayo furaha kukutana na Mwalimu Glory tena. Ni miaka mingi mingi sana. Naomba kukomboa wakati. Tukimwacha pia mwalimu bado ana safari ndefu kutoka Arusha kalala Singida kaja Manyoni na anatakiwa kurudi Arusha. Kwa hiyo tukomboe wakati, na imani iko siku tutapata muda mzuri wa kusimuliana mambo mengi yakiwemo ya hapa duniani na ya huko mbinguni ili tuweze kupona.
Kabisa.
Kwa muda huu mchache sisi tuseme tu wote tumefurahi jamani, si ndio?
Sana.
Tumefurahi sana kumuona mwalimu wetu. Mimi hata sikuwa nimetegemea jamani. Aliposema naanza safari kutoka Arusha nikasema ee Mungu wangu, ni upendo wa namna gani huu? Nikajiona hata mimi viatu vivyo alivyovaa yeye mimi vinanipoa, yaani vikubwa. Ningekuwa mimi singeweza, niseme tu ukweli.
Kabisa, amina, amina, amina.
Kwa hiyo nimshukuru sana kwa moyo huo wa kujitoa kwa hali na mali kuja kwetu, tunashukuru sana. Wengi wamepitia changamoto mbalimbali, sio rahisi kuzisema zote hapa. Watu wameondokewa na wazazi wao, wameondokewa na mama zao, na wewe ukiwa haupo, lakini na imani kwa pamoja Yesu Kristo alitufariji.
Yeah. A lot. Yeah.
Kwa hiyo tunakushukuru sana.